Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mefopa. Oh, Mr. Speaker, before niingie kwa mada Mr. Speaker, oh, kuna kitu nimekuja kugundua Mr. Speaker. Kuna jamaa alinipeanga maneno ingine akaniambia kipofu akiokota pesa badala shukuru Mungu ya kwamba Mungu umenibariki leo nimeokota, anaanza kulia ya kwamba kama mimi ndio sioni na nimeokota, kwa hivyo wenye wanaona wameokota magunia. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu Mr. Speaker. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu na Waluhya wachache Mr. Speaker. Umejua hao watu wamekuwa nje ya serikali hiyo miaka yote, wamezoea wakishapiga kura wanaanza kurusha mawe kwa mtaa. Sasa raundi wameingia kwa serikali, wamepewa serikali yote, bado hajaamini kama amepewa, bado anataka tu arudi arushe mawe. Mr. Speaker, ni kama kuchukua mwenda wazimu mwenye anakula chakula ya dustbin upeleke Karen na uanze kumulisha na pizza, nyama, samaki. Huyu mwenda wazimu atakufa within one week. Mr. Speaker, na
So unamaanisha Mjaluo ni mwendawazimu?
wachache wachache, kwa sababu Mr. Speaker, saa hii Mr. William Samoei Ruto ametupea serikali yote, na ndio bado unapata mjaluo mwingine mjinga bado anaipiga. Saa hii kuna Kikuyu ametoka hapa na huyo mtu ameongea vizuri sana, kama mlikuwa mnaelewa Kiswahili ama Wajaluo muelewa Kiswahili. Huyo Kikuyu amesema, ameongelea about power, venye power ni mzuri. Umejua Wajaluo ndio walikuwa wanacheka tu hapa, hawajui power ni nini, kwa sababu hawajawahi test power. Hao wanazoeanga tu wakishapiga kura, ati baba hajaongea bwana. Baba akiongea wanatoka wanaanza kurusha mawe. Sasa hii Ruto ametupea serikali, kitu yenye hata Raila angekuwa president hatungepata. Bado unapata Jaluo mwingine anajiita Jaluo na bado anakataa na hiyo maneno. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Hii Kenya lazima tujue tumetoka wapi na tunaelekea wapi Mr. Speaker. Kwa sababu gani nasema hivi Mr. Speaker? Hii mambo ya corruption Mr. Speaker. Hii mambo ya corruption hata iko huko juu mahali unaangalia. Corruption iko tu hapa chini Mr. Speaker. Angalia ma assistant chief ama machifu wenye tuko nao hapa mtaa. Unapata wewe Speaker, wewe umeenda ukatongoza msichana ukaoa ukaleta kwako, wewe ndio unalisha, alafu unakosana na msichana unamslap tu kidogo hivi, msichana anakuendea kwa chief pale, unaitwa pale, unaandikiwa ile kitu ambayo inaitwa summons, unaitwa pale, chief anakuambia before nikalie hii kesi yenu chini, weka 1,000. Wewe na ujinga yako unatoa unaweka, kwani juu kukatia demu. Mwanamke anapigwa akirudishwa kwa bedroom, sasa tunapigwa ukitoa nje akienda kwa chief. Sasa unapata chief anakuitisha 1000, alafu unatoa 1000 unapea chief, unamwambia ati ni kesi na bibi yangu. Sasa wapi umekaa chini, mwanaume mkubwa, chief anakufundisha venye unakaa na bibi, na yeye pia yake alitoroka kwa nyumba. Mbona yeye hakunipea 500 nimkalie chini? Mr. Speaker, hii corruption si ndio tunaweka hii corruption. Polisi amepewa bunduki na risasi 14 ndani. Huyu polisi analala kwa nyumba yenye iko na imejengwa na mawe na anapiga kufuli ndani. Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Mr. Speaker, hapa ukienda tu ukiteremka hapa Kibera utapata Jaluo anaishi kwa nyumba ya mabati yenye imekaa hivi hivi, na ako na TV hapo ya 100,000, ako na viti, ako na home theater, na hata hiyo nyumba haina kufuli. Hao ndio watu wenye wanafaa kupewa bunduki Mr. Speaker. Kwa hivyo corruption ni sisi ndio tunaweka. Mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto, mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto Mr. Speaker, ya kwamba ukipata polisi ako na corruption, mnyang'anye bunduki na umpe rungu na umwambie ende nishikie nywele sosi ya karanda, atajua kwa umbwa nini. Kwa sababu Mr. Speaker, watu kama hao ndio wanaleta corruption Mr. Speaker. Nikirudi kwa mambo ya hii mambo ya nini ya nini hii mambo ya CDF.